Tutakuwa na somo la baraka kwa hizi siku tatu, na somo ambalo nitakuwa natembea nalo ni kanuni za Bwana Yesu. Naweza kuwa ni somo jipya, lakini nitafundisha kanuni za Bwana Yesu. Kanuni za Bwana Yesu. Sasa kuandika chap chap. Kanuni za Bwana Yesu. Na ili somo likamate, nitakachokifundisha hapa kishike na kifanyie kazi, kitakuletea matokeo mazuri sana. Kanuni za Bwana Yesu. Moja, zilizompa matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Yaani sasa ile kanuni za Bwana Yesu iko ni kichwa kikubwa, ila ndani ya kichwa kikubwa kuna vipengele chini yake. Andika zilizompa matokeo makubwa ndani ya muda mfupi, zilizomsaidia kutimiza kile alichokuja kukifanya duniani, zilizomsaidia kutimiza au kumaliza kazi aliyokuja kuifanya duniani, zilizomsaidia kutimiza au kumaliza kazi aliyokuja kuifanya duniani, zilizomsaidia kuwa mtu mkuu, zilizomsaidia kuwa mtu mkuu. Tunajua Bwana Yesu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu mkuu wakati wake. Wakati alikuwa hapa duniani alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa controversial, alikuwa exceptional, alikuwa ni mtu mkuu. Haya, kwa tutaziangalia hizi kanuni za Bwana Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema maneno. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Huo mstari huo mmoja kwenye Biblia una tension kubwa sana. Yesu anamaanisha ya kwamba yeyote atakayemfuata hata kwenda gizani, alafu haisemi tu hata kwenda gizani, kuna neno kamwe. Kwa maana yake ukimfuata Yesu kwa usahihi na kufahamu sahihi, yani kuna zuio, kuna neno kamwe, yani maana yake uruhusiwi, haitatokea, haitakaa itokee na utajikuta uko gizani. Sasa ikitokea mtu yuko gizani, maana yake ni Hosea 4:6 inatimia ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa, lakini amesema yeyote atakayemfuata hata kwenda gizani kamwe. Giza la umaskini, giza la divorce, la kuachana kwenye ndoa, giza la afya, la magonjwa, sorry. Biblia inasema yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Hakuna mstari unaopenda kama huu, kamwe. Alafu Yesu akisema huwezi kumimprove. Kama alisema kamwe, manake inawezekana mtu asiende gizani, asiguse aina yote ya giza iliyoko hapa duniani. Na nikisema giza sina maana ya kwamba ni ile giza la kimajira. Nikisema giza namaanisha utendaji kazi wa shetani kinyume na maisha ya watu, au utendaji kazi wa nguvu za kipepo na nguvu za giza. Hilo ndio giza mimi nalisemea. Sasa Yesu alisema yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sio tu kwamba atakuwa na nuru, lakini atakuwa na nuru ya uzima, the light of life. Na mnaelewa ndani ya uzima palikuwa na nuru, na huo na ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa maana yake atakuwa na nuru ya uzima. Una nuru ya uzima ndani yako ambayo automatic inakuzuia kuathiriwa na giza au kuingia kwenye giza. Ha? Una nuru ndani yako ambayo inakuzuia kuathiriwa na giza, alafu inakuzuia kwenda gizani. Hata kwenda gizani kamwe. Mmehakikisha kwamba kuna neno kamwe, kuna neno kamwe pale. Nataka nijue mmehakikisha wote, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa Biblia inaposema kwamba yeyote anifuataye Ina maana ya kwamba sio tu kwamba anifuataye mimi kama Bwana, lakini anayefuata pia kanuni zangu. Kwa sio tu kwamba anifuataye mimi kama Bwana, pia anayefuata kanuni zangu. Kwa akisema yote anifuataye, maana yake yote pia afuataye kanuni zangu. It's very important. Notice iko kitu. Nisikize vizuri. Ukimfuata Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ubwana wa Yesu unakupa uzima wa milele. Andika hiyo point. Ubwana wa Yesu unakupa uzima wa milele. The Lordship of Jesus Christ gives you eternal life. The Lordship of Jesus Christ gives you eternal life. Ubwana wa Yesu unakupa uzima wa milele. Haya, kanuni za Yesu zinakupa maisha ya ushindi hapa duniani. Kanuni za Yesu zinakupa maisha ya ushindi hapa duniani. Ubwana wa Yesu unakupa uzima wa milele. Alafu kanuni za Bwana Yesu zinakupa maisha ya ushindi hapa duniani. Kwa hiyo hii inatupa tofauti. Unaweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ukaenda mbinguni. Lakini ukaenda mbinguni ukiwa na magonjwa, ukaenda mbinguni ukiwa maskini, ukaenda mbinguni wakati mmeachana na mke wako na mume wako, ndoa imevunjika. Kwa hiyo unaweza kwenda mbinguni kwa Bwana wa Yesu na ukaenda ukiwa umepelea vitu vingi sana. Sasa na sisi tutamani kwenda mbinguni tu, tunatamani kwenda tukiwa na matokeo. Sasa ubwana wa Yesu unakupa uzima wa milele. Ukisema Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, tayari una uzima wa milele. Aniaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Simple. Imeishia hapo. Kwa moyo mtu amini akapata haki, kwa kinywa mtu kiri akapata wokovu. Tayari umeshaokoka, umesajiliwa mbinguni. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepokea uzima wa milele. Lakini iko hakitoshi kukupa maisha ya ushindi hapa duniani. Ndio maana tuna Wakristo wengi waliookoka ambao ni Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini wako kwenye kila aina ya uonevu wa shetani. Yaani wanaonewa kupitiliza mpaka ujisikii vizuri ukiwaona, ila wanaingia makanisani na wanamkiri kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na anaridhika kabisa kuona kama ni wa kwake. Yes. Lakini kwa sababu wanaruka kanuni, wanaweza kukosa matokeo yake. So anifuataye maanake pia afuataye kanuni yangu. Nimejaribu ku paraphrase Biblia inaposema kwamba yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe, maanake pia yeyote afuataye kanuni zangu. Haitoshi kumfuata Yesu kama Bwana, ni muhimu kumfuata pia na kuzifuata kanuni zake. Wanaomfuata kama Bwana Mwokozi wa maisha yao huwa wanaokoka, wanakuwa Wakristo, wamejipa jina walokole. Ila wanaofuata kanuni za Yesu ndo wanakuwa kama Yesu. Wanaanza kuwa na matokeo ya Yesu, wanaanza kufanya kama Yesu. Kwani hujui ya kwamba mchungaji ni mtu wa Mungu? Wewe uliweka hapo pia ni mtu wa Mungu. Si mnatambua hilo? Kila mtu ni mtu wa Mungu. Yaani hapa tulipo hapa wote ni watu wa Mungu. Paka na mimi ni mtu wa Mungu. Mbinguni siingii kwa tiketi ya utumishi. Mbinguni naingia kwa tiketi ya wana. Kwa hiyo kama unataka tu mbingu, inatosha kabisa ile siku umeokoka. Mbingu nayo. Lakini kuna kitu kinaitwa kanuni za Yesu. Hizi kanuni za Yesu ndizo zinamfanya mtu kuwa outstanding. Inamfanya sio tu kuwa Mkristo, lakini inamfanya kuwa Mkristo mwenye maisha ya Kristo, Mkristo mwenye matokeo ya Kristo. Si ni sawa eh? Yes. Sasa nitaanza kuelezea baadhi ya kanuni. Kwa neema ya Mungu nitaanza kuelezea, nina kanuni kama 7. Bwana Yesu akitupa zingine basi tutaendelea, lakini leo nitazungumzia baadhi ya kanuni. Kwa mnaokuja tunazungumzia kanuni za Bwana Yesu. So tuko kwenye kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 12.
Yesu alisema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Kwa hiyo tunazungumzia kitu ya kwamba yeye anifuataye, sio tu kwamba mfuataye Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini pia anayefuata kanuni. Nisikilizeni vizuri. Kuna watu wanaingiaga sekondari wakiwa very bright, yani ni watu wenye akili na vipaji maalum, wana akili kubwa. Kuna watu ambao walikuwa wanaingia sekondari wakiwa na akili kubwa, lakini hawakumalizaga shule na walikosa vyeti vya sekondari, ila they are so bright, akili zao ni kubwa sana. Walichaguliwa na wizara kuendelea na masomo ya sekondari. Marks zao za shule ya msingi ziliwaruhusu kuingia sekondari, lakini walivyoenda sekondari wakaenda na vigezo vya wizara, ila walipofika sekondari wakaanza kupigana na walimu, wakaanza kupiga wenzao, alafu akampa mwenzake mimba na uwezo wake wa kiakili, shule inaishia pale. Je, hakuchaguliwa na wizara? Mnipe ushirikiano. Hakuchaguliwa na wizara, lakini kwa kutokufuata kanuni za shule hatima yake ilishia pale. Ila ni mtu bright, ana akili. Kwa maana haitoshi kumfuata Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima pia ufuate kanuni. Haya, umechaguliwa na wizara, umepata nafasi ya kuwa mfanyakazi wa taasisi fulani, kama ni ya kielimu au ya kiafya, kama ni hospitali au shule. Alafu kaanza kwenda shuleni saa 4 na unasani kabisa Modesta, unaandika saa 4 na dakika 30. Utakuwa na miezi mingapi poa pale? Just tu miezi michache mbele utakuwa umefukuzwa kazi. Sio kwa sababu kupata nafasi ya kuwa kazini, ila kwa sababu hukuweza kucope na kanuni za pale, ukapoteza kazi. Kwa hiyo manake kuja kanisani kumpokea Yesu haitoshi, kujua kanuni za Yesu ni la muhimu zaidi. Ni mambo gani yalimfanya huyu Yesu akawa huyo Yesu, na mambo gani yalimfanya akaishi maisha ya ushindi kwa level ile? Kwa sababu Biblia inasema kwamba alikuwa na umbo kama la kwetu, alitembea kama sisi, hakuwa malaika. Alichukua umbo la wanadamu, kwa alikuwa na mwili wa kibinadamu kama kwetu. Hakuumwa, hakuteswa na wanawake. Yesu hakuoa na aliweza kuishi miaka yote bila kuoa. Yesu hakuteseka kiuchumi, alichokihitaji alikipata wakati ule ule, hakupata shida namna yote. Ni vitu gani vilimfanya mpaka akaweza kuwa na matokeo mazuri kama yale? Mpaka leo kila mtu anajisifia, kila mtu anajisikia ufahari kuwa na huyu Yesu. Mpaka leo amekusanya maelfu, mamilioni ya watu wanamsikia japo hayupo. Manake kuna vitu alivifanya mpaka awe na matokeo yanayokaa wakati yeye yuko mbinguni, lakini sasa hivi yuko hapa anasemwa. Ni kana kwamba yuko hapa. Ni kana kwamba yuko hapa sasa hivi. Na kweli yuko. Yupo. Mambo gani ilimfanya mpaka yani akawa na haya matokeo? Sasa hivi amekaa zake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, na mimi nahangaika hapa kumsema. Na anajisikia vizuri na aendelea na kazi duniani. Kuna mambo aliyafanya yaliyompa haya matokeo. Tutaangalia kanuni za Bwana Yesu. Kanuni ya kwanza, alifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Alifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Hiyo ndo kanuni ya kwanza ya Yesu. Alipokuja duniani, alifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Alifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Hata jina lake lenyewe tu lilikuwa lina maana ya kazi. Kwa hiyo paka jina lilopewa lilikuwa ni la kazi. Ngoja nikuonyesha kwamba hata jina lake tu alilopewa lilikuwa ni la kazi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Kwa nikuonyeshe tu, japo haikuwepo hiyo kwenye utaratibu wangu, lakini nitaisoma. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Tayari jina peke yake lina kazi. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina lina assignment tayari. Ukisema neno Yesu, maana yake, ukisema neno Yesu maana yake huyu ni mwokozi wa ulimwengu atakayeokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Lina mission tayari. Yesu alipokuja duniani hakuja kufanya kila kitu. Tarudia tena. Alipokuja duniani hakuja kufanya kila kitu. Narudia tena. Yesu alipokuja duniani hakuja kufanya kila kitu. Alifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Ndicho ambacho kilimfanya kuwa na mafanikio makubwa yanayokaa mpaka sasa hivi. Dunia hii wanaofanya kila kitu, wanaotaka kuwa kila mtu, wanataka kuwa kila mahali, wanakuwaga watu wa kawaida. Naongea nawe kirafiki kabisa. Ukitaka kuwa mtu wa maana kwenye dunia hii, chagua kufuata mpango wa Mungu. Nisikilizeni watu wa Mungu, una maisha, unaishi maisha, you have one life. You have one chance to live. Hauna maisha mawili. Unaishi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama umekuja kuishi kwa mara moja na kwa wakati mmoja, basi bora utumie wakati wako vizuri. Kwa sababu kumbuka, sio kasahau, Yohana pia aliyekuwepo hapa duniani. Yohana Mbatizaji aliyekuwepo hapa duniani, aliyokanyaga ardhi kabisa, ila sasa hivi hayupo. Sio kasahau. Kwa hiyo unaishi mara moja duniani. Mwangalie jirani yako, mwambie unaishi mara moja duniani. Rudia tena, mwambie kwa ujasiri. Unaishi mara moja duniani. Kwa sababu unaishi mara moja duniani, bora ufuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Usiishi maisha mengi. Tarudia tena, usiishi maisha mengi. Huwezi kumridhisha kila mtu, huwezi kumchekesha kila mtu, huwezi kumfurahisha kila mtu, kwa sababu unaishi kwa wakati mmoja tu duniani. Bora ufuate mpango wa Mungu. Ukitaka kila mtu acheke, ukitaka kila mtu akufurahie, utapoteza vingi. Bora fuata mpango wa Mungu. Hawatacheka wote, hawatafurahi wote. So wote ambao Yesu aliwajia walimpokea. Kuna wengine walimtukana. Wengine finally walimuua. Toka siku ya kwanza wamemwona anahubiri, walikuwa wanatafuta kumuua mpaka finally wakamuua siku moja. Kwa hiyo huwezi kumfurahisha kila mtu. Watu wa Mungu, mpango wa Mungu kwenye maisha yako unaamua watu gani waje kwenye maisha yako, uwe kwenye kanisa gani, uwe na mchungaji gani. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako utaamua uwe wapi, utaamua uwe na watu gani, uwe na marafiki gani, uwe na mchungaji gani. Hauwezi kuishi kila maisha. Nisikilize vizuri mimi, hauwezi kuishi kila maisha. Hauwezi kuwa mshirika wa makanisa matatu kwa wakati mmoja. You lose a lot, unapoteza vitu vingi. Hauwezi kumfuata kila mtu na ukafanikiwa kuishi kwa mafanikio hapa duniani. Fuata mpango wa Mungu wa maisha yako. Nilisema pia huwezi kuolewa na kila mtu mabinti, huwezi kuoa kila mtu kijana. Fuata mpango wa Mungu wa maisha wa kuishi kwako. Hauwezi kuwa mhubiri wa Injili muda huo huo ukawa mwanasiasa. Fuata mpango mmoja wa Mungu kwa maisha yako, utaona raha yake. Yesu alifuata mpango wa Mungu wa kuishi kwake. Yohana sura 18 mstari wa 37. Yohana sura 18 mstari wa 37. Yohana sura 18 mstari wa 37. 18:37. Yohana sura 18 mstari wa 37. Nitasoma. Biblia inasema maneno, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Hakukataa. Wewe mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli unisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Pointi ya msingi ni hiyo. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nakuja ulimwenguni. Yesu alizaliwa kwa ajili ya hayo. Yaani hapo alipo Pilato anajaribu kumuonyesha kwamba Bwana, naweza kutoa ndugu. Ukinipa ushirikiano, tukiongea vizuri, ukawa unanijibu vizuri, naweza kutoa. Mimi ndo na nguvu juu ya hii kesi. Maana mimi ndo hakimu juu ya hii kesi. Naweza kutoa hapa. Kwa hiyo nijibu vizuri, tuongee vizuri. Akamwambia Bwana, nilishazaliwa kwa ajili ya haya. Na kwa ajili ya haya nalikuja. Shortcut. Akanyamaza kimya. Angalia Pilato alipotoka nje akisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yote kwake. Yeah. Alipomsikia akisema mtu bwana ana hatia hata kuongea kwake. Lakini Yesu alijaribu kumuonyesha kwamba na nilizaliwa kwa ajili ya kufa. Kwa hiyo hakuna mchakato mwingine wa kunitoa hapo. Lazima nipigwe na hao ndugu hawa. Lazima hao ndugu waniue. Kwa hakuwa na ushirikiano mwingine wote, kwa sababu alijua nimezaliwa kwa ajili ya hiki kitu. Alizaliwa aishuhudie kweli. Na mpaka pale amekaribia kufa alikuwa anaishuhudia kweli. Ukitaka kufanikiwa hapa duniani, fuata mpango wa Mungu kwa maisha yako. Kwa sababu huwezi kuwa kila mtu. Narudia tena, huwezi kuwa kila mahali. Watu wengi, nimekuja kufanya utafiti, nimegundua watu wengi wanaishi kwa tamaa. Wanasukumwa na tamaa. Akiona mtu fulani ana matokeo fulani, anasahau kile ambacho kilimfanya awepo duniani, anaanza kitamani. Ndio maana wengi hawana matokeo. Nimekuja kugundua watu wengi wanaishi kwa tamaa. Natamani niwe askofu, tamani niwe mchungaji, tamani niwe fulani, natamani chochote ambacho hakiko ndani yako usikitafute nje. Chochote ambacho hakiko ndani yako usikitafute nje. Fuata kilichoko ndani yako, kinatosha. Kwa hiyo mimi sitafuti kuwa mtu fulani, natafuta kuwa yule ambaye yuko ndani yangu, yule ambaye ni mimi. Natafuta kuwa mimi, sitafuti kuwa mtu fulani, natafuta kuwa mimi. Ndio maana nikitafuta kuwa mimi, nitaongea kama mimi, nitatembea kama mimi, nitahubiri kama mimi, nitatoa sauti kama mimi. Napata pointi yangu eh? Fuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Huwezi kuwa kila mtu. Unaweza kuangalia mtu fulani ukaanza kuitamani hiyo level yake, ukaanza kutamani ya matokeo yake. Utapoteza vingi sana kwa kutamani vya watu. Utapoteza vingi sana kwa kutamani vya watu. Very important. Yohana sura 9 mstari wa 5. Yohana sura 9 mstari wa 5. Sura 9 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. The purpose. Hilo ni kusudi. Yaani muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru. Sitafanya viwili, sitakuwa mwanasiasa. Nisikizeni vizuri, sikizeni point yangu. Kuna wakati Wayahudi baada ya Yesu, please please please. Naomba tafadhali mwachie mtoto, mwachie mtoto anapiga kelele. Haya. Kuna wakati Wayahudi baada ya Yesu kuwalisha mikate na samaki walifurahia sana. Wakasema tulikuwa tunatafuta kiongozi kama huyu ambaye anaweza kugawa chakula bure. Tunatafuta kiongozi kama huyu. Wakafurahi, ile promo wakafurahi. Kesho yake wakawa wanamtafuta. Akaona wanamtafuta, waambia, tumekuwa tukitafuta toka jana, si ulikuwa wapi? Yesu akamwambia, nawaambia nyinyi mlikuwa mnatafuta mikate mimi. Sio kama mlikuwa mnatafuta mimi. Wakatafuta kumfanya mfalme, kama mnasoma Biblia vizuri. Wakatafuta kumfanya mfalme, lakini alikataa kuwa mfalme. So, alijua kwa nini yuko duniani. Alisema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru. Mimi sio mwanasiasa. Mimi ni nuru. Sikuja hapa kwa ajili ya mimi, sikuja hapa kutafuta nafasi ya Herode. Mimi ni nuru. Sikuja hapa kutafuta nafasi ya Pilato. Mimi ni nuru. Sikuja kutafuta nafasi kule Kaisaria. Mimi ni nuru. Nimekuja kama nuru, sikuja kama mwanasiasa. Kwa hamwezi kunifanya kuwa kiongozi wa kisiasa. Jaribu kufikiria Bwana Yesu angechukua fomu ya mapendekezo ya uongozi.
Waza, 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 nani angecompete na Bwana Yesu kwenye wakati ule? Yesu angekuwa Herode. Kwa sababu mji mzima ulikuwa unamfuata yeye. Wewe unajisikiaje kuwa na kiongozi ambaye vyote anatembea wewe unajisikiaje kuwa na rais kama huyo? Rais akija mahali vyote anatembea, vipofu wanaona, watu wanaoumwa njaa wanapata mikate kutokea mbinguni hapo. Maisha marais kama haya. Nyie mnafikiri ni rahisi eh? Nyie mnafikiri ni rahisi kwamba kwa sababu alijua kuna ushawishi mwingi uliokuwa unampata Yesu ambao ungemlazimisha kuwa kiongozi wa kisiasa. Lakini aligoma. Na ndio maana baadaye alivyowatokea wanafunzi wakati wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu, alivyowatokea walimuulizaje, muda huu unakuja kurejeshea Israeli ufalme? Akawaambia hayawahusu ninyi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hata kuongea kwake kulikuwa na vipaumbele vya kikusudi. Kazi yangu nilikuwa ni kuishuhudia kweli na kuithibitisha ahadi ya Roho Mtakatifu kwenu. Hiyo ndo kazi yangu. Masuala ya ufalme kuja sio ya kwangu. Mnapata point yangu? Hata kuiongelea alikuwa hataki kuiongelea. Alivyoambiwa habari ya ufalme kurudi, ukweli ni kwamba ufalme utakuja. Ukweli ni kwamba na utakuja kuziondoa hizi falme zote za dunia, na Biblia inasema kwamba ufalme utakuwa ni wa Mungu wetu finally. Ila hakutumwa kusema masuala ya kiufalme. Alitumwa kufanya kazi gani? Kuishuhudia kweli. Kwa hiyo hakufanya kila kitu. Akasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Bas. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Huwezi kuwa kila mtu rafiki yangu. Huwezi kuwa kila mahali. Huwezi kuwa kwenye kila kanisa. Huwezi kufanya kila kazi. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu, kuna neno limeandikwa alikuja. Ukiona neno alikuja maana yake ina define purpose. Inaongelea kusudi. Biblia inasema kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja. Neno pale ukiona neno alikuja maana yake inazungumzia kusudi la kuwepo kwake. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Stop. Chapa. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio purpose ya Yesu kuja duniani. Hakuja kufanya vitu vingi, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Inalipa sana kama ukifuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Inalipa sana. Kwa sababu mpango wa Mungu utakuamulia uwatane na kina nani. Mpango wa Mungu utakuamulia uwe kanisa gani. Mpango wa Mungu utakuamulia ufanye kazi gani. Huwezi kufanya kila kazi. Mpango wa Mungu utakuamulia uolewe na nani. Huwezi kuolewa na kila mtu, hata kama ameokoka. Yes. Lakini pia usisahau mpango wa Mungu utaamua usikie ujumbe gani. Hata ujumbe hauji tu bure. Mnaweza kufanya utafiti mkagundua masomo mengi ambayo nafundisha masomo ya kutia moyo. Yamkini, yawezekana. Ukiona mtumishi wa Mungu anatumia sana haya maneno, yamkini, yawezekana, ujue Mungu amempa ujumbe wa kuwatia watu moyo. Yamkini unapita kwenye hali fulani, yawezekana uko mahali fulani muda huu. Sasa naye ni mtumishi wa Mungu pia, na ana watu wake na ana kundi fulani la watu. Lakini ukiona huo ujumbe sina, si usemagi yani, natafutaga labda mara moja kwa miezi miwili. Ujue nimetumwa kutengeneza watu wa aina fulani ili wamfaidie Mungu kwa namna fulani. Hata kusudi tamaa usikie ujumbe wa namna gani. Kwa nini wale wanafunzi walibaki wakati watu wote wamemwacha Yesu akiwa anahubiri ule ujumbe wa mtakula nyama yangu na damu yangu?
Bila kula nyama yangu na damu yangu hamwezi kupata uzima wa milele. Hiki ni chakula kitokacho mbinguni. Hey, they were very offended. Walichukizwa sana ule ujumbe ese. Jamii kubwa wanafunzi iliondoka. Wakamwacha. Kwani walimwacha wote? Narudia, walimwacha wote? Walimwacha wote. Alipogeuka akasema, na nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema, twende wapi bwana? Jumbe zako ni ngumu lakini zina uzima. Kwa angalau ujumbe ulikuwa na watu. Angalau ujumbe ulikuwa na watu. Kwa hiyo hapa duniani huwezi kusikia kila kitu. Na nataka mara nyingi kuna wakati fulani kwa ajili yako na familia yako unamsikia mhubiri fulani hivi kwenye redio. Leo tunaua roho za parade, nenda kazime redio, kwa sababu kusudi linaamua usikie ujumbe wa namna gani. Ukiwekewa akili ya kuwa roho ya parare, utakufa hivi hivi bila matokeo. Sio kwamba kuna wahubiri fulani nilikuwa inspired kuwasikia, nikamsikia dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 30, ya 40, nikastop, sikumsikia tena. Roho Mtakatifu anajaribu kuniambia kitu gani? Ni mtumishi wangu, ila ana ujumbe kwa ajili ya watu fulani, hana ujumbe wako. Jifunze kuwa na hiyo akili. Mimi na watu wachache naowasikia, mke wangu ni shahidi, anaweza kuambia nina watu wachache. Yes, anakaga nyumbani kwangu ananisikiaga, nasikia kina nani, na watu wachache naowasikia. Sisikii kila mtu. Kwa mfano, mimi mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri, hata kama ni influential kiasi gani, kama anahubiri hana maandiko, napata shida sana ya kumsikia. Hata kama ni influential kiasi gani, ila kama za kupisha dakika 20 hajasema andiko, ila anaongea vitu vizuri, common sense, simsikilizaji. Ila anafaa kusikilizwa na watu, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu ana kitu chake, ila mimi siwezi kumsikiliza. Mimi nasikiliza watumishi wa Mungu ambao anasoma andiko alafu analifafanua. Hivyo. Kwa siwezi kusikia kila mtu. Mimi ninatambua nafasi ya watumishi wa Mungu pia ambao wanasoma vitabu mbalimbali, ila mimi kuna vitabu siwezi kuvisoma mpaka Yesu ajapo. Ila vinasoma na watumishi wa Mungu wengi, siwezi kusoma. Yes. Kwa sababu kusudi ambalo ninalo, nikianza kusoma vitabu vya watu wa kila aina, kuna kitu kitaondoka. Mimi najua kuna kitu cha uamsho ndani yangu. Kwa hiyo nikianza kukomaa na Kiyosaki nitapoteza muda wangu mwingi, kwa sababu uamsho na Kiyosaki haviendani. Haviendani. Ila kuna mshirika wangu hapa kanisani lazima msome Kiyosaki. Duniani ukitaka, hata kama ni mchungaji, ukitaka kufundisha kila ujumbe utachoka. Sio kila ujumbe ni wa kwangu. Ndio maana na provide room ya kuwasikia watu wengine. Nikikomaa na vitu ambavyo sijaitiwa kuvifanya, nitapoteza muda wangu hapa duniani, unajua eh? Vivyo hivyo hata na kwako pia. Fuata mpango wa Mungu kwa maisha yako. Fuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Huwezi kuwa kila mtu, huwezi kufanya kila kitu. Huwezi kuiga. Mtu mmoja akasema imitation is limitation. Ukimwiga mtu umekwama, because your imitation is your limitation. Yeah. Fuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako, utakuamulia baadhi ya vitu. Mimi nakwambia hutafundishwa, utaanza kukemewa, utaanza kurudishwa kwa mstari. Mpango wa Mungu wenyewe peke yake utazaa nidhamu ya kuendesha maisha yako. Sasa kwa hiyo point. Mpango wa Mungu unazaa nidhamu ya kuendesha maisha yako. Mpango wa Mungu wa kuishi kwako unazaa nidhamu. Unazaa nidhamu. Kwa mpango wa Mungu utakuzuia kukaa kwenye aina fulani ya maongezi. Mpango wa Mungu utakuzuia kufanya kitu cha aina fulani. Ndio maana tunafundisha mara nyingi hata Wakristo, jiepushe na mazungumzo ya chini. Vivyo hivyo pia jiepushe na mazungumzo ya katikati. Mazungumzo yanayolenga watu, mazungumzo yanayolenga hali za watu, jiepushe na hivyo vitu. Jiepushe na mazungumzo ya watu. Jiepushe yani kukaa kwenye magrupu ya watu wanaozungumza kwa habari za watu wengine. That's very important. Jiepushe na mazungumzo ya chini na ya katikati. Jiepushe na watu ambao ukikaa nao kuongezee kitu zaidi sana na kufanya kwa mbea.
Fuata mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Hata kama ni wafanyakazi wenzako wamekaa wanaongea vitu fulani, close up your eye, your ear. Close up. Yani funga masikio rohoni. Wape mwili lakini roho si wape. Wape mwili lakini akili zako si wape. Don't even concentrate. Hata usiwape umakini wako. Kuna siku moja, nimekumbuka point moja nzuri sana. Kuna siku moja kijana mmoja alimkimbilia Bwana Yesu akaenda kumwambia kwamba Yesu, mwambie ndugu yangu anipe sehemu ya urithi wangu. Yesu akamgeukia akamwambia, we mtu, nani kakwambia kwamba mimi ni mwamuzi kati yako na ndugu yako? Sikuja mimi kuamua watu, maana mimi sio hakimu. Umeona? Alikuwa na focus. Kuna wakati unaweza kuitwa mahali, hem tuambie, hem hili jambo, hem hukumu mwenyewe. Jifunze kuondoka kwenye mazungumzo ya kipumbavu. Na jifunze pia kuondoka kwenye maamuzi ya kipumbavu. Kuna wakati mwingine unakuwa chambo. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Wakati mwingine unakuta watu wanapigana mahali. Jifunze kuondoka, wacha wapigane, kwa sababu hujui alianzaje kupigana. I tell you the truth. Unajikuta siku moja umekaa polisi, umekuwa shahidi, na ile kesi kama ikichukua miezi miwili, nao utakuwa sehemu ya ile kesi. Miezi miwili unaenda polisi kutoa ushahidi, kazini uende kufanya kazi. Be careful. Mimi sikufundishi kitu ambacho hakipo. Umefika mahali, brother mwache bwana, mwache. Mbao umepigwa jicho limetoka. Huoni mwezi mzima sasa jicho limekaa hapa limevimba hivi. Umekaa nyumbani ndani, umezuiliwa vitu vingapi kukaa ndani bila kufanya shughuli zako? Kiherehere chako cha kuamua watu. Ulijua unapigania nini? Wacha akimtoa mwenzake jino damu zikatoka atakimbia. Ni kama nawachekesha. Be careful. So, fuata mpango wa Mungu. Yesu alikataa kuamua. Kwani ilikuwa ni sawa kuamua, eh? Sasa akijanileta hiki kitu. Sikiliza, endapo angeamua wangeweza kumfuata kwa akili hiyo. Fuata mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ngoja niwape scenario nyingine. Wakati mwingine pia kujipendekeza pendekeza sana kwa ndugu zako uliozaliwa nao kunaweza kuzuia mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Ndugu, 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 mazungumzo ni ndugu, kwenda ndugu. Haumalizi wiki moja ujaenda kwa ndugu zako ambao wako si Muongoro, sio wako wapi. Wiki haishi umeshaenda kwao, itakuzuia vitu vingi sana na Mungu. Sometimes you must avoid familiarity. Lazima ukatae familia familia ukitaka kumpendeza Mungu. Hiyo imetolewa wapi? Siku moja kuna mtu mmoja akaja akampigia Yesu kelele akamwambia, Yesu, mama yako na ndugu zako wako nje pale wanakusubiri. Tena hata hawana mpango wa kwenda kwenye mkutano, ila wamekaa nje wanamsubiri. Unajua ilimchukua Yesu kwamba wamekaa nje wananisubiri, hawaji kusikiliza neno. Aliwazi iko kitu. Endapo nikiacha neno kuwahudumia watu, nikienda kusikiliza masuala ya kifamilia, sijaja kwa ajili ya hiyo kazi. Sio kazi, sijaja kwa ajili ya hiyo kazi. Sikuja kwa ajili ya masuala ya kifamilia. Yaani mimi sio wa familia ya Yusufu. Yaani Yusufu alitumika tu kama njia ya mimi kupita, ila si wa familia hiyo kabisa. Umewahi kumwona Yesu amekaa mahali kwenye Biblia amesema kwamba alikuwa na ndugu zake anafanya kikao cha familia? Ninachokijua ni kwamba toka amejielewa hajai kurudi nyumbani mpaka ameenda mbinguni. Ninachokielewa ndio hicho. Toka amejielewa hajai kurudi nyumbani kwao mpaka ameenda mbinguni. Jifunze. Akaenda akamwambia ile kijana, wewe ndugu, mama yangu na ndugu zangu ni hao wanaolisikiza neno. Sikutumwa kwa ajili yao, nimetumwa kwa ajili ya wenye kiu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Niko hapa kushibisha wenye njaa na kiu. Wanaotaka mazungumzo yake nyumbani nyumbani, waache. Yesu alimkana mama yake. Maana hapa Yesu alimkataa mama yake ili atimize kusudi la Mungu. Kuna wakati ile makusudi ya Mungu atimie kwa maisha yako, lazima kielele cha kukimbia kimbia nyumbani kwenu kifanyaje? Kipungue au kisha. Kila siku nyumbani, kila siku nyumbani. Nisikilize mimi niangalia cha kushangaa mikono ya watu walioelewa. Wewe kila siku nyumbani. Penda mazungumzo ya kifamilia familia. Hii fulani amejifungua. Fulani ameolewa. Tapoteza vingi kwa mazungumzo ya kifamilia. Nawaambiaga mara ngapi mimi nakata simu za ndugu zangu? Kwa sababu najua atakachokiongea. That's why this is familiar. Huwezi kushangaa, yani haiwezekani mjomba wako akawa mgeni, unajua ataongea nini.
Unapaswa kuwa makini. Ukitaka kutimiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako, hutampendeza kila mtu rafiki yangu. Baba Joel, hutampendeza kila mtu, lazima ijulikane hivyo. Hutamfanya kila mtu acheke. Nimeenda kusalimia mahali fulani, nachukua mwezi mzima kusalimia, nimetoka kwa anko, nimekuja kwa mama mdogo. Kuna muda duniani wa kupoteza kwa level hiyo. Mwezi mzima unataka wacheke. Unabeba sukari, chumvi, unabeba mafuta mboga, familia 7 ndio narudi. Wow. Na wewe unaishi pia. Watu wa Mungu, be careful. Ukitaka kutimiza mpango wa Mungu kwa maisha yako, lazima pia uepuke masuala ya kifamilia. Familiarity is very bad. Mambo ya kifamilia, familia lazima uepuke. Sema amen. Sijakusikia, sema amen. Uwe mahali sahihi, chini ya mtu sahihi, sikia sauti sahihi, fanya mambo sahihi, katikati ya watu sahihi. Unashangaa jinsi ambavyo Mungu atatimiza mambo mengi kupitia maisha yako. Nisikize vizuri, yamkini kuna baadhi ya vitu havijatokea kwa maisha yako, lakini maadamu unasikia sauti sahihi, hujakosea njia. Biblia inasema kwamba japo Mungu atakupa chakula cha taabu na maji ya msiba, ila kama walimu wako hawajafichwa kwa macho yako, you are a success. Umefanikiwa. Isaya sura 30 mstari wa 20 mpaka ni mstari wa 22. Yaani hata kama kuna vitu hujaviona, ila maadamu uko chini ya walimu sahihi, maadamu uko chini ya mtu sahihi, mimi nakwambia yaliyochelewa ni sehemu ya utukufu wako tu. Huwezi kuchelewa ukiwa chini ya sauti sahihi, kwa sababu sauti sahihi inakupa mwelekeo sahihi, si ni sawa? Unapofika njia pana, nakwambia njia ni hii, ifuate. Kwa unasikia neno nyuma yako, kwa sababu uko loaded, umesikia mafundisho mengi. Linapokuja jambo mbele yako, unakuwa tayari kuna neno liko nyuma yako nakwambia njia ni hii. Hapo sifanye. Fanya hivi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ni muhimu sana. Unapodumu kwenye jambo moja, unajiweka kwenye nafasi ya kuwa mtu mkuu. Unapodumu kwenye jambo moja, unajiweka kwenye nafasi ya kuwa mtu mkuu. Unapodumu kwenye jambo moja, unajiweka kwenye nafasi ya kuwa mtu mkuu. Nikiwa nafundisha masomo kwa kurudia, nakupa assignment ya kuanza kujitafuta ndani. Kuna kitu gani ambacho Mungu anakililia ambacho kiko ndani yangu? Kuna kitu gani ambacho kimebeba hisia za Mungu? Narudia tena, kuna mambo tumeyabeba ndani yamebeba hisia za Mungu, yanamfanya Mungu alie. Tarudia tena, kuna mambo tumeyabeba humu ndani yamebeba hisia za Mungu. Muulize Mungu, kuna jambo gani limebeba hisia zako? Yaani wakati ambao Mungu analia kwa habari ya wajane, je, una jambo ndani yako ambalo linamfanya Mungu alie kwa habari ya wajane? Muulize Mungu haya maswali rafiki yangu. Mwambie Mungu, kwa nini naishi? Niweke hata hisia za hilo jambo ambalo liko kwako na umeliweka kwangu. Yaani kama Mariamu na Elizabeth waliponana kitoto kicheza. Kama Mungu wewe ni baba yangu na mimi ni mwanao, hebu fanya kitu ndani yangu kicheze kwa kufuatana na wewe. Ile kufuata kila siku, ile kwenda ibadani kila siku, ile kwenda nyanga kila siku, hebu fanya kitoto kicheze ndani yangu. Maraba santo peradosh. Kwa nini siombe haya maombi? Baba, kila siku nenda nyanga kivulini, hebu kifanye kitoto kicheze ndani yangu. Nianze kujisikia ndani kwamba kuna kitu nacho kwa habari ya yatima, kuna kitu nacho kwa habari ya injili. Kianze kucheza ndani yako. Kila mtu ana kitoto. Kila mtu ana kitoto ndani yake. Muulize Mungu haya maswali. Kwani naishi? Kitu gani ambacho kinakufurahisha mbinguni nikiwa nakifanya hapa duniani? Yaani wakati nakifanya hapa duniani kinakufurahisha mbinguni. Mungu nisaidie kujua iko kitu. Unaomba haya maombi. Na kuna vitu vingi, kuna maombi mengi utayaprune kwa kutambua kusudi la kuishi kwako. Yes. Nafikiri tunaelewana vizuri eh? Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Ni muhimu sana. Mpango Mungu juu ya maisha yako, hutataka mtu akuonee huruma. Ukifuata mpango wa Mungu juu ya maisha yako, hutataka mtu aliye na wewe.
Jililieni ninyi na watoto wenu. Mimi natimiza mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Nyinyi mnanililia. Yesu amekaa msalabani alafu akina Mariamu analia. Yesu anawaambia nyinyi akina mama wa Yerusalemu, jililieni ninyi na watoto wenu. Manake nini? Mind your business. I'm finishing my business. Si sawa eh? Mind your business. I'm finishing my business. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni muhimu sana. Na ni muhimu sana kuomba kwa ajili yako. Usiombe uolewe, usiombe upate biashara fulani, omba mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Utakuamulia biashara ya kufanya. Utakuamulia mume wa kuoa, wa kuoa, mke wa kumuoa, utakuamulia. Utakuamulia kazi ya kufanya. Kuna watu wengi mahali hapa mmekosa baraka kubwa za Mungu kwa sababu gani? Mnapishana na mipango ya Mungu. Hata biashara, kufanya biashara fulani, biashara pia inaweza kubeba mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sio kila biashara ni ya kwako. Tuko pamoja eh? Ni muhimu sana ujue hivyo. Mpango wa Mungu uko ndani ya sauti ya Mungu. Ndeke hiyo point. Mpango wa Mungu uko ndani ya sauti ya Mungu. Mpango wa Mungu uko ndani ya sauti ya Mungu. Mpango wa Mungu uko ndani ya sauti ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 49. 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 12 mstari wa 49. Kila mmoja afungue Biblia. Yohana sura ya 12 mstari wa 49. Angalia maneno. Biblia inasema hivi: kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. This is very powerful. Baba ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Isikupe shida ya maneno mawili. What to say and how to say. What to say and how to say. What to say manake ni nini niseme. How to say nisemeje semeje. Ndio maana walikuja wakadai wakasema kwamba hajasema mtu kama huyu. Hakuna mtu aliyewahi kuongea kama huyu, maanake alikuwa anajua how to say. Kuna kujua what to say na how to say. Kwa mfano, kwa waliowahi kusoma kitabu cha Isaya sura 50 mstari wa 4, unakuonyesha watu waliofunzwa ambao tayari wameshakuwa wanajua what to say, wanamwombaga Mungu how to say. Waliokuwa kiroho, kwa wachungaji ambao wamekuwa, ambao wana vitu vingi, hawahangaikagi what to say. Maana mimi waga sihangaiki nije kufundisha nini Jumapili, nahangaika nije kusemeje semeje Jumapili, ila ya kusema yamejaa, ila how to say, namna ya kuyasema ili nieleweke kwa kila mshirika wa ABC. Ndio kazi yangu kubwa. Na kunena kwa lugha ni nijue how to say. Ndio maana mnaona natumiaga mifano mingi, kwa sababu kwa mifano unajua hapa kanisani kuna watu ambao hawajasoma kabisa. Mna habari hiyo? Wangapi wamewahi kunisikia nikifundisha retreat? Mmewahi kuona tofauti? Ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ninakaa na audience tofauti. Kuna mifano waga mnaona naitumia retreat, naitumia kama almost waga situmii kabisa parables. Kwa nini? Kuna mtu hapa kama ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo yani maigizo mnaona nafanyaga ni kwa ajili yake, ili kwa hayo maigizo alielewe neno. Hamjanielewa? Mifano mingi naitumia hapa, mingine waga naulizaga mke wangu, naitoaga wapi? Mimi nakaga nyumbani kila siku, sijuagi lugha za mtaani, sisikiagi nyimbo za mtaani, ila najikuta nimefanya baadhi ya vitu hapa mbele vya kumsaidia mtu fulani. How to. Maana Mungu anaweza kutumia mpaka na mwili wangu ufanye how to. Ili mshirika mmoja ambaye amesha darasa la 7 aelewe. Ndio maana situmiage hapa Kiingereza, situmiage hizo lugha kwa sababu gani?
Sitaki mtu mmoja akereke na kesho asije ibadani. Yeah. Kiswa English. Situmii Kiswa English. Natumia Kiswahili ili kila mmoja afurahie. Yaani kuwepo kwake ibadani ajisikie ufahari. Hebu soma kitabu cha Isaya sura 50 mstari wa 4 muone. Isaya sura 50 mstari wa 4. Isaya sura 50 mstari wa 4. Isaya sura 50 mstari wa 4. Mtu mmoja kama amefika nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti? Isaya sura 50 mstari wa 4. Hebu nisaidie Jose kwa sauti.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Umeona sasa? Nipase kujua jinsi ya how to speak a word in season to him who is weary. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyemhitaji. Jinsi ya how to. Kwa maana kazi yangu Jumamosi nilikuwa namtafuta Mungu, shida sio somo. Mimi nataka dakika 10 kuandaa somo, au kwa kuliandika au kwa kuliweka kichwani. Kuna aina mbili za kuandaa somo. Na za kuwa tunaongea na mimi kabisa, tunaongea kabisa masaa mawili. Tukimaliza maongezi hayo, nina somo la kufundisha baada ya kuacha kuongea na wewe. Kwa nikiwa nakusikia natengeneza somo, huo uwezo ninao. Kwa shida sio kutengeneza somo, shida ni namna ya kuliwasilisha somo kwa watu wangu. Nikikosa hiyo namna, hawajengwi hawa. Ndio maana kama nikikuletea nikakwambia Kairos naivunja kwa level ya kwako, paka utaiona unasema unaondoka. Mmoja kama amefika nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti? Isaya sura 50 mstari wa 4. Hebu nisaidie Jose kwa sauti.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Umeona sasa? Nipase kujua jinsi ya how to speak a word in season to him who is weary. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyemhitaji. Jinsi ya how to. Kwa maana kazi yangu Jumamosi nilikuwa namtafuta Mungu, shida sio somo. Mimi nataka dakika 10 kuandaa somo, au kwa kuliandika au kwa kuliweka kichwani. Kuna aina mbili za kuandaa somo. Na za kuwa tunaongea na mimi kabisa, tunaongea kabisa masaa mawili. Tukimaliza maongezi hayo, nina somo la kufundisha baada ya kuacha kuongea na wewe. Kwa nikiwa nakusikia natengeneza somo, huo uwezo ninao. Kwa shida sio kutengeneza somo, shida ni namna ya kuliwasilisha somo kwa watu wangu. Nikikosa hiyo namna, hawajengwi hawa. Ndio maana kama nikikuletea nikakwambia Kairos naivunja kwa level ya kwako, paka utaiona unasema unaondoka pale na Kiingereza chenyewe kijui, unajua Kigiriki. Kairos. Shirika yangu hapo ana Kairos. Ah, karabasakato. Ah, hii ndio Yesu alisemaje? Baba nashukuru kwa sababu umewaficha wenye hekima dunia hii, alafu umewafunulia watoto wachanga. Maanake kuna mtu ambaye yuko hapa kama na degree 2 hajui Kairos. Ila kuna mtu ambaye hajawahi kusoma anajua Kairos. Sema amen. Mpango wa Mungu uko kwenye sauti ya Mungu. Tumetokea hata Biblia inasema kwamba Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayo nena na nitakayosema. What to say and how to say. Ameniagiza nitakayo nena na nitakayosema. Kwa hiyo maana yake Yesu alifanya aliyoagizwa. Kwa hiyo ukitaka kufuata mpango wa Mungu juu ya maisha yako, fanya ulichoagizwa na Mungu kwa neno lake. Utashangaa unaona vitu vingine vinatimia kwa maisha yako. Simenielewa eh? Kwa sababu mpango wa Mungu uko ndani ya sauti ya Mungu. Yesu hakuja kufanya ya kwake, alikuja kufanya aliyoyasikia Baba anayasema. Nawe pia jifunze kuishi maisha kutokea kwenye kile ambacho Mungu amekisema.
Alafu mstari ulinipa attention sana mara kwanza kusoma. Nikagundua kumbe na mimi sina ujumbe wa kufundisha. Si ni sawa eh? Yes. Na mimi sina ujumbe wa kufundisha wa kwangu. Na mimi nachukua kwenye yale ambayo Yesu aliyasema kuja kuambia watu, sitengenezee kitu changu. Kwa hapa jamani, hatujitengenezei vya kwetu. Kwa watakaofanikiwa kuisikia sauti ya Mungu, watafanikiwa kunasa mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Yes. Mna habari, mtu ambaye hajafundishwa vizuri, hata njia anapaswa kuiendea, wengi wanakuwa hawaioni kama hajafundishwa vizuri, kwa sababu neno lako ni taa. Si ndio? That's your way to your destiny. Neno lako ni taa. Nipende ushirika. Neno lako ni nini? Taa ya nini? Ya miguu yangu. Tukihusisha mguu, manake tunahusisha kwa mtu anapiga toka kwa hatima yake. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo nikilifuata neno, nikifanya kama Baba alivyoniagiza kufanya, siwezi kuikosea, siwezi kuikosa hatima yangu, siwezi kuikosa kesho yangu ya utukufu. Mpango wa Mungu kwenye sauti ya Mungu. Sure, I tell you. Kabisa. Inaanzia hapo. Kwa maana mimi najua kwa mtu yote ambaye anapenda neno, ambaye anapenda kuja kusikiza neno la Mungu hawezi kupotea. Hawezi kupotea. Labda amue kupotea. Labda amue kupotea. Maana ukilielewa neno la Mungu unavyosema, huwezi kukosea mpango wa Mungu wa kuishi kwako. Kwa sababu neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo unaposikiza neno la Mungu hivi kila wakati, maana yake nini? Kusudi la Mungu linafunuliwa kwenye roho yako. Ndio limebeba kusudi. Yesu hakuja kuishi maisha kwake. No, alikuja kuishi yale yaliyoandikwa. Zaburi sura 40 mstari wa 7. Sasa kusoma Joseph. Zaburi sura 40 mstari wa 7. Kwa hiyo kuja ibadani hivi jioni kusikiza neno la Mungu, unajialign kwenye kesho yako. Unajialign kwenye mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Huwezi kukosea maisha. Sasa kusoma Zaburi sura 40 mstari wa 7 kwa sauti. Biblia inasemaje?
Ndipo niliposema, tazama nimekuja
Ndipo niliposema. Anayesema hapo ni Yesu, najua. Ni Daudi, lakini anasema kwa habari ya Yesu. Daudi anazungumza kwa habari ya Yesu. Endelea kusoma.
katika gombo la chuo
Tazama nimekuja katika gombo la chuo,
kuyafanya mapenzi yako,
niyafanye mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu.
Yes. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu alikuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hakuja kufanya kila kitu. Alikuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanaojiposition kuyafanya mapenzi ya Mungu ndio ambao wanakuwa watu wakuu. Kanuni ya Yesu ya kwanza ni kufuata mpango wa Mungu. Na namna ya kufuata mpango wa Mungu ni kuifuata sauti ya Mungu. Na namna ya kuifuata sauti ya Mungu ni kulifuata neno la Mungu. Ukilipata lipo linaposema, hujakosea maisha. Yes. Wangapi wamenielewa so far mpaka hapo? Yaani hata kama ningeishia hapo nikasema nimeishia hapo, wangapi ambao wangeondoka na kitu? Naomba nionyeshe kitu moja kwenye Zaburi sura ya 119. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 18 na 19 nafikiri. 18 na 19. Zaburi 119 mstari wa 18 na 19. Zaburi 119 mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Haya. Mko hapo? Natamani mfike. Zaburi 119 mstari wa 18 na 19. Natamani mfike. Mmefika? Unifumbue. Siwasikii. Unifumbue. Alafu yatokayo katika sheria yako. Angalia mstari wa 19, cha ajabu sana. Ikuchukua attention. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Daudi alijua ni mgeni katika nchi na aliomba asifichwe. Maana yake kama angefichwa sheria asingeielewa, asingejua mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Very powerful. Mimi ni mgeni. Kila mtu hapa ni mgeni. Kila Mkristo aliyezaliwa mara pili ni mgeni. Kila aliyeokoka ni mgeni. Hapa duniani ni mgeni. Kwa hiyo ukifichwa maagizo ya Mungu, tayari mpango wa Mungu umefungwa juu ya maisha yako. Huwezi kuona. This is very powerful. Haya, naomba tuunganishe na hii kitabu.
Karamando robosaka ligrahados jabadakata. Tarudi haya mstari wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Umeshaona sasa? Maanake sisi sio wageni mbinguni, ila ni wageni wapi? Sisi sio wageni mbinguni, ila ni wageni wapi? Kwa hiyo Mungu akikuficha neno lake usipolielewa, amekufungia na huwezi kujua mpango wake juu ya maisha yako. Kwa anaposema mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche sheria yako, maana neno la Mungu limebeba mpango wa maisha yako. This is very powerful. Naomba unielewe hichi kitu. Daudi anajua kabisa kwamba yeye ni mgeni duniani, ni mgeni kwenye uso wa nchi, na kwa sababu anajua ni mgeni, alijua akifichwa, asipolielewa neno la Mungu, hatajua mpango wa Mungu juu ya maisha yake. I say. Ndio maana akasema fungua macho yangu niyatazame maajabu yaliyo ndani ya sheria yako. Maana yake nini? Ukifungua macho yangu nikalelewa neno la Mungu, nimejua mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Ndio maana wengine Mungu hakutaka kwanza kuonyesha mpango wako, mpango wa kuishi kwako, alikuleta kwanza chini ya sauti sahihi, na baadaye ndo akaanza kufungua huo mpango. Unajua ukiwa gizani unapapasa, si ni sawa? Unajaribu kugusa hiki na hiki, ila ukija hapa tukakufundisha neno, nuru inakuja, na nuru ikija unaangalia vitu kwa sahihi. Kwa ninapofundisha neno tunaleta nuru kwenye maisha yako, na nuru ikija unaona vitu kwa sahihi. Kwa mfano sasa hivi hapa usiku wa manane, afu taa zote zikazima na tumekaa hivi hivi, nini kinatokea? Kwanza utanisikia naongea, lakini utajua nimesimama position gani, si ni sawa eh? Kwa hiyo maana yake hutaweza kupoint jambo sahihi, ila mwanga ukija unaweza kuelewa nini cha kufanya, kwa sababu nuru imekuja. Kwa hiyo neno la Mungu ni nuru, inakuja kuondoa giza, na giza likiondoka utajua cha kufanya. Usinifiche maagizo yako, mimi ni mgeni katika uso wa nchi. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ukielewa, umeelewa mpango wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu sio kwa ajili ya kuandika notes, sio kwa ajili ya kusikia, ni kwa ajili ya kufanya, kwa sababu limebeba mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Likisema imekupasa kuomba siku zote, maana yake lajua ukiomba itakuwa line na kesho yako, itakuweka kwenye kesho yako, kwenye nafasi. Thank you Lord Jesus. Wangapi wameelewa vizuri? Nyosha mkono wako juu, mshukuru Bwana Yesu. Ombi la kwanza ambalo tunaliomba, omba Mungu afunue mpango wake juu ya maisha yako. Omba Mungu alete hizo hisia kwenye roho yako. Omba Mungu aondoe maswali kwenye roho yako. Alete uthibitisho ndani ya roho yako ya kwamba umebeba nini na umekuja kufanya nini hapa duniani. Weka mikono yako, omba pamoja na mimi. Maliza. Nala mashatara mandara bakos. Sijakusikia ukiomba, sijakusikia ukiomba. Baba, funua nilichokibeba. Kifunua kilichokaa ndani yangu, kilichotulia kiamke kwa jina la Yesu. Rekapashataka marande goseparo malagadaga. Nisaidie kuomba, tuombe pamoja. Baba, mfungua mpango wako juu ya maisha yetu. Fungua mpango wako juu ya maisha yetu. Kuna wengine wako mahali hapo na talanta 5 kwenye eneo fulani, na talanta 2. Marabakata, kile ambacho umekibeba Mungu akifunue. Omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi. Wewe sio mtu wa kawaida. Haujaja kuongeza idadi ya wanadamu duniani. Haujaja kuongeza idadi ya wananchi Tanzania. Umebeba mpango wa Mungu ambao unapaswa kugusa maisha ya watu wengi. Mwambie Mungu aufunue hizo hisia zije kwenye roho yako. Hizo hisia zije kwenye roho yako. Hizo hisia zianze kuingia ndani yako. Beba hiyo hisia kutoka kwenye ibada. Beba hiyo hisia mashakata. Beba hiyo hisia marekatakataka. Hautabahatisha. Hautabahatisha kwa jina la Yesu. Malamakatarabakosa. Oh, anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Koba shakatakata mandarapakosa reketeketekete. Dakika mbili, dakika mbili zimebaki, endelea kuomba. Shapalaraga rekapalagala. Mpango wa Mungu utakufanya, utamfanya Mungu akulinde, utamfanya Mungu akutunze.
Utamfanya Mungu alete fedha, utamfanya Mungu alete watu sahihi, utamfanya Mungu alete mali, utamfanya Mungu alete vitu, kwa sababu umetambua shakatakata.